Yo bana Mnandi, fainali bwana CRDB Federation Cup bana jana, nyinyi mmetangulia fainali baada ya kumfunga Coastal Union. Kilichobaki kinasubiriwa ni atakayepatikana kati ya Yanga Afrika dhidi ya Azam FC. Sasa umemuona mpinzani wako atakayecheza fainali, lakini mimi nakumbuka nyinyi mashabiki wa Yanga mlikuwa mnasema mnamtaka, mashabiki wa Simba kumlazi, mlikuwa mnasema mnamtaka sana Yanga, lakini kaja Azam. Nataka kuuliza, maana nimeona comment wengine wanasema Yanga kajivunja, wengine wanasema Yanga kakimbia, wengine maneno yamekuwa chungu mzima. Mimi nataka kujua kitu kimoja upande wako. Kwanza, mpinzani uliyempokea umempokea kwa moyo mmoja, lakini je, ndiye mpinzani ambaye mlikuwa mnamhitaji? Maanake fainali ukishatangulia wanabaki wapinzani wawili, unabaki unaangalia pale kwamba kati ya wawili huyu mimi ndo namhitaji. Lengo lenu nyinyi na wewe kama shabiki wa Simba alikuwa ni nani kati ya Yanga na Azam?
Sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, asilimia 99.9 tulikuwa tunamhitaji mtani wetu.
Yanga Afrika.
Yeah, no doubt. Huyo ndio tulikuwa tunamhitaji, lakini kwa sababu ameondoka kwenye mashindano, amejivua gamba, alodondoka, huyo huyo tutadili naye.
Kwa nini?
Kama unavyomuona Simba polini akikosa nyama basi hata majani atatafuna.
Anakula majani.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kumalizana na Azam kwa sababu nao pia walitufunga msimu huu kwenye NBC Premier League kwenye mchezo wa kwanza, wakati sisi tuna stress zetu hizi, wakatupiga goli 2-0 pale Benjamin Mkapa.
Ndio. Chukua chuma mbili pale na mechi nyingine ya ligi tena.
Mechi nyingine ya ligi wakalazimika kupata suluhu pale nyumbani kwao na mwamuzi akifungiwa kimya kimya mpaka leo
Kwa hiyo kwenye michezo miwili ya ligi Azam kaokota pointi 4 kwa Simba.
alama 4. Ya, lakati michezo miwili nyuma Simba akichukua alama 4 kama unakumbuka. Alichukua alama 4, lakini mchezo mmoja wa Muungano tuliwafunga mwaka juzi kama unakumbuka kule Zanzibar goli 1-0. Maana ndani ya michezo mitatu tuliyocheza sisi tulishinda michezo miwili, wao wakapata sare mchezo mmoja. Lakini msimu huu ulioisha tukawafunga mchezo wa kwanza, mchezo wa pili wakalazimisha sare ya magoli 2-2.
Ndio.
Nadhani unakumbuka mechi ilipigwa tena Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini msimu huu haukuwa hivyo. Msimu huu mechi ya kwanza wametufunga magoli 2-0 pale pale Benjamin Mkapa, lakini mchezo wa pili ukapigwa Chamazi Complex nyumbani kwao, wakaweza kubana mbavu na kupata sare ambaye hakulazimishwa na mwamuzi ambaye Arajiga mpaka sasa hivi hachezeshi mchezo wote, yupo tu nyumbani analea familia yake. Kwa hiyo naamini binafsi walistahili msimu huu kufungwa mchezo mmoja na wao kutufunga mchezo mmoja, lakini haikuwa hivyo. Wamefanikiwa kupata alama 4 za kufusia, haina shida, lakini tunaamini alikiswaso haku. Watatuambia walitufungaje goli 2 Benjamin Mkapa.
Azam watasema
Watasema walipataje suluhu pale nyumbani kwao Chamazi Complex ambaye watu walikimbia pale.
du.
Walikimbia kamera pale.
Na zile pointi, yale magoli mawili waliowafunga ni kabla ya ujio wa Steve Barker
No doubt. Kabla ujue.
au Barker alikuwepo?
Hapana. Steve Barker yupi? Wa Yanga?
Steve Barker wa Simba hakuwepo.
Labda Steve Barker wa Yanga, lakini sio Simba. Ndio maana niuliza mara mbili.
Kwa hiyo Azam alishinda wakati Steve Barker hajaja.
Hayupo. Muona bwana, walipata matokeo wakina Budo Mutale wapo.
Kina Libasse walikuwa wapo, Anicet Oura, Ismail Tule.
Libasse bado hajafika. Hajafika Ismail Tule hajafika, Jibri Kasari hajafika kwenye mlinda mlango wa milingoti mitatu ile. Kwa sasa ambaye ana clean sheet 13, ambaye kaja dirisha dogo akikimbizana na Djigui Diarra mwenye clean sheet 15. Kwa hiyo unaona kabisa bato lako limekuwa kubwa kwenye ujio huu wa dirisha dogo. Wachezaji waliokuja dirisha dogo asilimia 99.9 wamekuja kuleta matunda makubwa ndani ya Simba Sports. Kwa naamini walitufunga wakati tuna stress zetu. Sasa hivi Simba imejipata.
Twende kwenye pointi ya msingi. Kwa nini mlimhitaji zaidi Yanga?
Ya, tulimhitaji zaidi mtani kwa sababu ameshatufanya sisi kama mwembe wake wa barazani.
Misimu minne mfululizo anapopoa.
Acha misimu minne, kwa sababu kwenye hiyo misimu minne, msimu wa kwanza mechi zote sare. Nyuma mwiko anakuwa bingwa bila kumfunga Simba kama unakumbuka. Msimu wa pili mechi ya kwanza sare ambaye alichomoa Aziz Ki, goli la Grosin Okra aliwafunga kipindi cha kwanza, na kipindi cha kwanza hicho hicho dakika za mwishoni kabisa Aziz Ki anapiga faulo, golikipa Aishi Manula anapigwa pembeni kule, ngoma ikawa 1-1.
Golikipa alikuwa Aishi Manula, ulipigwa mua taifa pale, watu wakabaki wameshika kichwa.
Mechi ya pili kama unavyojua tena Inonga Verane ambaye hayupo sasa hivi, lakini na Kibu Dennis mkandaji pia naye hayupo sasa hivi, yuko huko Saudi Arabia. Manake walienda kuhitimisha ile mechi kwa 2-0. Hapo akiwepo mzee nani akiwepo hapo? Mchezaji wao ambaye wanategemezi Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, lakini alishindwa kufanya lolote kwenye ule mchezo.
Fisto.
Simba akiondoka na alama 3 muhimu.
Nakumbuka kuna bato kubwa sana na Inonga.
Yeah. Na Inonga Varane. Ilikuwa kazi kubwa sana kwenye ule mchezo. Kwa hiyo naamini binafsi misimu miwili imeisha, mtani wetu hajatufunga. Wakaona hii Simba tutaifungaje? Tutumie njia gani ili tuifunge Simba? Ndio wakaanza mipango sasa ya kutengeneza majasusi ndani ya Simba na wakaja wakafanikiwa.
Msimu unaofuata Wakapandikiza virusi.
Yanga wakapandikiza virusi.
Msimu unaofuata mechi ya kwanza tunachezea Jumatano.
Na hivi virusi maana vilipandikizwa ngazi zote mpaka kwa mashabiki au ni juu tu huko huko?
Hivi virusi vinapandikizwa kule kule ndani. Unajua ukipandikizwa kwa mashabiki ni ngumu sana kwenda kupata matokeo kwenye pichi. Kwa sababu mimi binafsi naweza nikakusema
Kwa sasa hawa mashabiki wa Simba wanaipenda Yanga au ndo virusi vyenyewe?
wapi? Wale virusi. Yaani wale wanavaa jezi za Simba kujitafutia maisha. Unajua siku zote huwezi kwenda kufanya biashara sehemu ambayo hakuna wingi wa watu. Wanaoenda kufanya biashara wote wanawake wanaenda mkusanyiko wa watu, ndio maana kunaitwa mji. Mji maana yake sehemu yenye watu wengi. Lakini kijijini ni sehemu yenye watu wachache, ndio maana inatofautishwa na mji na kijiji. Kijiji maana yake kina watu wachache, lakini mji maana yake kuna watu wengi. Na ndio maana hata unaona hapa Dar es Salaam watu wote, sidhani kama kuna mtu asubuhi anapanda gari anaelekea Mbagala. Sidhani kama kuna mtu anapanda gari sasa hivi anaelekea Tuangoma, au anapanda gari unamwambia bana anaelekea Mbezi kwenda kufanya biashara. Wote wanapanda gari wanaelekea mjini. Sawa, wanaelekea Posta, Kariakoo huko, Mnazi Mmoja, wanakuja kufanya biashara. Lakini sasa kama mtu anakuambia anatoka hapa, anasema kwamba yeye anaenda zake Chamazi kwenda kufanya biashara, ni uongo. Wote wanatoka huko wanakuja kwenye mkusanyiko wa watu, ndio sehemu ya biashara. Kwa hiyo Simba ni timu ambaye inayojulikana na inayofuatiliwa na ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo ukizungumzia Simba kwa mabaya, wewe unapata maisha. Ndio kama unaona wale wanavaa jezi na sasa hivi wameongezeka. Alikuwa mmoja, sasa hivi tuna zaidi ya mmoja. Kwa hiyo watu wanaongezeka kujitafutia maisha ndani ya Simba Sports, lakini wale sio mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba ni timu yenye daraja kubwa. Lazima uisemee vibaya Simba ili mambo yako yaende. Kwa hiyo naamini binafsi Azam FC watatuambia walipataje matokeo kwenye hii michezo miwili, alama nne walizipataje.
No.
Lakini sisi tunataka mtani wetu, lakini kwa sababu kashaondoka sio kesi. Tutakutana naye msimu ujao. Kwa msimu huu nadhani ndio ishaisha hiyo. Hatuwezi kuonana naye tena. Lakini msimu ujao tutaonana.
Sawa. Jumatano bwana, ligi kuu itakuwa inaendelea, na kwa mujibu wa bodi ya ligi mechi zote zitachezwa muda mmoja kwa ajili ya kuepuka ile kadhia ambayo inaweza kujitokeza kama litajitokeza lolote kuhusu upangaji wa matokeo, basi mechi zote. Kwa hiyo Simba siku ya Jumatano atakuwa Manungu Turiani mkoani Morogoro dhidi ya Wakatamiwa kule Mtibwa Sugar, wakati Yanga Afrika atakuwa New Amaan Complex Guantanamo wenyewe wanapaita dhidi ya Azam FC. Mnautazama sana mchezo wa Azam, hawazuilie tena Yanga.
Hatuwezi kusema wazuilie kwa sababu hata wao wenyewe pia kuna kitu wanakihitaji, kwa sababu unapomfunga Young Africans maanake pia binafsi kuna kitu unakitengeneza kwenye timu yako. Hata wachezaji wanatengeneza ile hali ya kujiamini. Unajua Azam miaka hii ya karibuni walipandikiziwa virusi mule. Sawa, walikuwa na katibu mkuu. Nasema katibu mkuu, mkurugenzi wa klabu yao ile. Sawa, alitoka upande wa pili ambaye alifanya kazi na Manji kipindi kile, ambaye huko alikuwa katibu mkuu wa klabu. Sawa, akaenda pale kuwa mkurugenzi wa klabu.
Kwa hiyo alikuwa mtu wa Yanga.
Alikuwa mtu kindakindaki, alikuwa huku tunakwambia alikuwa mtendaji wa klabu. Afu akaenda kule akawa mkurugenzi wa klabu ya Azam. Lakini mwisho wa siku walipoingiza vile virusi ndio wakaanza kufungwa fungwa ovyo. Lakini mechi zao zilikuwa ngumu sana, nifunge nikufunge. Lakini baada hapo walipogundua ndani kuna virusi wakawapunguza. Ndio maana sasa hivi bado unaona limeanza kurejea baada ya Dube kuondoka na kuongea. Dube je aliongea? Kuna kauli aliongea Dube kabla ya kuondoka.
Dube alisema kwamba timu ikifungwa kuna baadhi ya viongozi na akasema hata maandalizi ya mechi tukicheza zidi ilikuwa tukicheza
Viongozi wanafurahi. Wakicheza na timu nyingine hizi ndogo, acha hizi timu kongwe, inakuwa ni tofauti maandalizi kucheza na hizi timu kubwa.
maandalizi.
Yani wanacheza wanaandaa kwa ukubwa zaidi. Ila wakicheza na hizi timu kongwe inaonekana kuna watu wanatengeneza ufamilia ndani. Aliongea, hakutaja ni timu gani, ila aliongea, aliweka kwenye mabano, lakini mwenye akili utajua kwamba kwa sababu wanakutana na hivi vilabu viwili, mashabiki au viongozi wa vile vilabu, manake wana chembe chembe hai ya hivi vilabu viwili huwezi kukwepa. Na ndio maana sasa hivi Azam wameanza kubadilika. Nadhani kuna maneno yetu wameanza kuyasikia. Tumeona sio wao. Sawa? Waliomleta ametoka nje kama sikosei. Wameleta siku kutoka taifa gani huko kuja kufanya kazi. Maana tayari washaanza kugundua kuna kitu ndani kinaendelea. Kwa hiyo lazima wajiandae kuongeza kabineti ya watu kutoka, kwa sababu timu inajitegemea na kila kitu. Nani yuko nyuma yao? Kwa sababu timu ile haina wanachama. Timu ina mashabiki na wao mashabiki wenyewe wakununuliwa tu. Wanapewa 200 wanaacha nyumbani kwa familia yao kwenda kuisupport club. Si umeona walikuwa kibao kule Mwanza. Sasa wale wote wanafikiri wa pale pale Mwanza. So wametoka Dar es Salaam. Wale wote wamepandishwa gari mpaka kule, sio kwamba wametumia gharama zao mfukoni. Wakutumia gharama zao na bado familia yao walioacha nyumbani wamenemeka, wamekula vizuri. Kwa hiyo mimi naamini binafsi ukaenda kushangilia Azam, wewe maana yake umeenda kufanya kazi. Tofauti na Simba na Yanga. Sisi maana yake ni kujitolea. Mtu anasafiri kwa gharama zake. Tokee tu mtu katoka wewe umepata sponsor, kaweza kukusupport mechi mbili au tatu, lakini asilimia kubwa mashabiki watumia gharama zao kusafiri kwenda nyumbani.
Kwa hiyo mechi ya Zanzibar mnaiangalia sana, Azam hawazuie tena Yanga.
Ndio maana nimekwambia sisi tunaiangalia, lakini hata wao pia wanaiangalia. Kuna kitu wanatakiwa kukitengeneza, kwa sababu msimu huu Azam amefungwa mara mbili na mtani. Amefungwa kwenye Mapinduzi, lakini pia amefungwa kwenye nusu finali ya Muungano Cup. Alifungwa Gombani Kwenye Kombe la Mapinduzi kwenye fainali, lakini alifungwa pia kwenye nusu fainali kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar. Kwa kwenye viwanja vyote vya Zanzibar kule amefungwa. Pemba pamoja na Unguja.
Kwa hiyo kuna ugumu wa Yanga kufungwa na Azam kesho kutwa.
Ugumu upo, lakini inawezekana kufungwa kwa sababu ukiangalia timu ya Young Africa, mimi napenda kuwaita Gongo Wazi, sababu hilo ni jina lao, sababu walikuwa wanacheza kipindi cha vifua wazi na ndio maana tunaita Gongo Wazi. Kwa hiyo timu yao imezikuwa zofu real sana msimu huu. Wanatumia tu ule uzoefu wao wa mipango ya nje ndio inawafanya wapate matokeo.
Sasa tena umenikumbusha kwenye huo mjadala wa Yanga mbovu, Yanga dhaifu ni dhidi ya timu gani sasa?
Yeah.
Yanga, huo udhaifu wa Yanga ni dhidi ya timu gani?
Udhaifu wao mimi niseme kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi NBC Premier League, labda
Kwamba Yanga mbovu dhidi ya nani? Maana hiyo ndio hoja ambayo imewekwa hapa, kwa sababu wenyewe wanakwambia unaposema Yanga mbovu uje na mjadala kwamba ni mbovu dhidi ya nani, kwa sababu yeye ndo anaongoza ligi mpaka sasa.
kuongoza ligi ni waamuzi ndio wamemsababisha yeye awepo hapa alipo.
Ndio timu iliyofunga magoli mengi,
Kama no doubt, kama waamuzi wangekuwa wametofasiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, sasa hizi tunavyozungumza mtani wetu kama sio nafasi ya 4 ya 5 ambaye hajawahi kushika na angeshika.
ndio timu iliyofungwa magoli machache pia.
Sawa, imefungwa magoli machache, inategemea na hao wapinzani wanaokutana nao ni kitu gani kinachotokea. Nadhani unanisikiliza vizuri. Waamuzi wamewanufaisha mpaka leo hii waendelee kuwepo pale kileleni. Lakini kama waamuzi wanatofasiri sheria 17 wasingekuwepo pale walipo mpaka leo tunavyozungumza. Waamuzi wawili wameshashushwa madaraja kupitia michezo yao.
Kwa hiyo hii hoja inakufa kifo gani? Hoja ya kwamba kama unasema Yanga ni dhaifu, sema kabisa ni dhaifu dhidi ya nani, kwa sababu anaongoza ligi, ndio timu iliyofunga goli nyingi, ndio timu iliyofungwa goli chache, lakini pia Yanga huyo huyo ndiye amekuwa bingwa mara 4 mfululizo, lakini Yanga huyo aliyoko hapo leo walioko nyuma yake, kwa nini wasikae pale juu kama Yanga ni mbovu? Hiyo hoja inakufa kifo gani?
Nadhani utakuwa umenielewa kwa makini kwa hichi ninachokizungumza. Wanaotufuatilia wanadhani wanafahamu. Sasa hivi hakuna kudanganyana, kwenda kuhadisiana, si story kwa babu, sijui kwa bibi, hakuna sasa hivi. Hivyo vitu sasa hivi hakuna tena.
Hatusikilizi kwenye redio,
Yani masuala kwa kwenye 277 kama zamani redio kwa mjumbe. Sasa hivi hakuna. Kwanza wengi hawasikilizi redio. Wengi sasa hivi wapo kiganjani tu.
watu wanaona kwa macho.
Hata hajaenda uwanjani, hajaenda bandani, anaweka bando kwenye simu yake, anafuatilia matukio ya mchezo jinsi gani ulivyokuwa, na anaweza akakaa na akauchambua. Sio lazima aende sehemu husika mchezo unapofanyika. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kiko kiganjani. Kwa hiyo naamini wanafahamu tunachokizungumza. Waamuzi madhaifu yao ambaye yameenda kuwapelekea watani zetu kwenda kuwepo pale walipo, lakini kama wangesimama na kutofasiri sheria 17 leo ndugu zetu wasingekuwepo pale. Kwa hiyo wapo pale sio kwa ubora wao, wapo pale kwa sababu ya hisani ya waamuzi tu basi. Hakuna kitu kingine chochote kilichowaweka pale kileleni.
Kwa hiyo tembo juu ya mti kapandishwa.
Amepandishwa tena, kushuka kwenyewe hawezi.
Do.
Yule kushuka kwake mti utakatwa, ataanguka na mti mzima mzima. Yaani sio ashuke mwenyewe, yaani kinachoelekea mti utakatwa na atadondoka na matawi yake mpaka chini. Alafu ndo atajua wapi anaenda. Sababu mpaka majana walikuwa wanatafuta njia gani wapite. So kwenye kile kibao wanauliza hii njia kwenda Kigoma, hii hapa inaenda Dodoma, muona bwana, hii hapa inaenda Dar es Salaam, lakini mtu anaulizia bwana hapa njia kwenda Dar es Salaam iko wapi? Yaani hajui wapi alikotoka ili ajue. Watu wamemwambia rudi huko huko kaulize tena ulikotoka. Watakuelekeza. Kama kibao hapa kimeonyesha kabisa na mshale na majina yameonyeshwa hapo, unaenda mkoa fulani, hapo unaenda mkoa fulani, bado unauliza hujui Dar es Salaam iko wapi. Rudi tena kaulize ulikotoka pale uwanjani CCM Kirumba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watani zetu, nimeona mechi yao dhidi ya Fountain Gate. Unajua kweli lazima usemwe. Niliona mechi yao dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Yaani wanacheza mpira down down. Yaani unaona kabisa hapa bila mipango jamaa washindi. Kipindi cha kwanza kuna kimeenda vizuri, kikirudi tu mechi unakuta imebadilika, wanapata matokeo yani au yaelewe elewe wanapata. Kwa hiyo naamini binafsi makocha na waamuzi ambao hivi timu pinzani wanaocheza nao kama wanakuwa wako sawa sawa, basi leo hii mtani saizi bakola zingekuwa zinatembea, na hata hichi kipengele kipenga cha uchaguzi pengine kingekuwa bado hakijapulizwa, kingekuwa kinatafuta namna.
Ishu ya ubingwa kwa Simba
Ubingwa kwa Simba ni swala la muda.
kwa msimu huu au misimu mingine ijayo.
Msimu huu, msimu mwingine kati huo haujaisha blaza. Arsenal amekuwa bingwa, amebakisha mchezo mmoja mkononi, alikuwa anamsubiri mpinzani wake tu ambaye alikuwa anamfukuzia ili aone anakwamia wapi, akaenda akajikwaa akaanguka. Sasa sisi sio kutufukuzia, yule aliyokuwa juu kule kule. Tunamsubiri tu muda wake ukifika, mti unapigwa shoka moja tu. Uko chini, sisi tunakota maembe tunatafuna. Ndio kilichobaki, hatupati shida eti embe ukaenda kuangua juu ukaenda kupigwa na manyigu. Tunasubiri tu tunaanza kuokota chini hapa. Hatuna hata shida. Yaani sisi hatuna tofauti na Arsenal. Tutangazwa kwa mabingwa, pengine hata mchezo wa mwisho hatujacheza. Wakati tunacheza mchezo dhidi ya Singida, Simba inawezekana akatangazwa kwa bingwa.
Shukrani.
Ndani ya michezo miwili ya mtani wangu, dhidi ya Azam tarehe 24, dhidi ya TRA, michezo hii miwili itakuwa tayari inatupa dira sisi kwenda kwa mabingwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.